Dula, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata Mjawa, wilaya ya Kibiti. Mimi ni miongoni mwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Kibiti. Leo tulikuwa tuna kikao cha halmashauri kuu CCM wilaya ya Kibiti. Ajenda zilisomwa, lakini kuna ajenda moja ilikuwa ikuingizwa ambayo ni ajenda ya msingi kuhusiana na mwenendo wa katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Kibiti Juakali Kuwanya. Lakini baadaye ikatokea mtafaruku, mkutano haukuendelea au haukuisha kutokana na wajumbe wengi hawahitaji kufanya kazi na katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Kibiti ndugu Juakali. Kwa hiyo kilichotokea, kulikuwa kuna wajumbe 85, ndani ya wajumbe hao zikapigwa kura ya kumkataa wajumbe 80, wajumbe watano tu ndio ambao walikuwa wana imani naye kufanya kazi. Kwa hiyo kwa mantikio, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti Juma Kasim Ndaruke akagairisha kikao kile na kuamuru kupigwa kura za kumkataa. Kwa hiyo baada ya kumkataa, kwa hiyo mnadhani taarifa zitapelekwa sehemu husika na kutolea uamuzi nini hatima ya katibu wa siasa na uenezi kutokana na mwenendo wake anachokifanya ndani ya chama wilaya ya Kibiti. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunarudi majumbani, hakuna jambo lolote lililoendelea zaidi ya wajumbe wa halmashauri kuu wilaya ya Kibiti kumkataa ndugu Juakali kwa mwenendo wake anaofanya kukichafua chama na kukiharibia Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti na kuto kuwasemea vizuri baadhi ya viongozi wetu wa chama ndani ya wilaya ya Kibiti. Ukizungumzia hata mheshimiwa mbunge amzungumzie vizuri, hata chama chenyewe, yeye ndiye tangu ameingia ndiye mtu ambaye anasababisha kuleta migogoro ndani ya chama na kukibomoa chama. Kwa mantikio, wajumbe wamekaa kwa pamoja, wajumbe wa halmashauri kuu CCM wilaya wameazimia kwamba kuto kufanya naye kazi. Kati ya wajumbe 85, wajumbe watano tu ndio ambao wako tayari kufanya kazi na mwenezi. Kwa hiyo taarifa nadhani tayari zimechukuliwa na katibu wa CCM chama wilaya ya Kibiti Comrade Magimba kuzipeleka sehemu husika ili kuzifanyia utatuzi.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti. Ni kweli leo tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya wilaya, lakini kwa bahati mbaya hakikufanyika kutokana na wajumbe kutokuwa na imani na mwenezi wa CCM wilaya ya Kibiti ndugu Juakali Nelson Kuwanya. Kati ya wajumbe 85 waliohudhuria kikao cha leo, wajumbe 80 wamemkataa. Lakini hili ni mwendelezo wa tukio la mwanzo, sababu alishakataliwa kwa njia za maandishi. Vikao vilichukua hatua za kinidhamu, lakini kwa kuwa wajumbe bado wana dhamira yao kutokuwa na imani na kufanya kazi naye, leo wamemkataa sasa kwenye kikao rasmi, na hivyo kikao kimeishia hapo. Tunasubiri tu tutume taarifa ngazi za juu kwa ajili ya hatua zingine za kimaamuzi, lakini kweli kikao kimeshindikana na sababu kubwa ni hiyo. Asante.
Mwenyekiti wa CCM kata ya Mjawa Margaret Paulo Haule, mwenyekiti wa CCM kata ya Mjawa ambako alikotoka huyo katibu mwenezi.
Jina nani? Ehe. Ndio.
Leo tulikuja kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya wilaya, lakini mkutano huo umevunjika kwa sababu tulikuwa hatumtaki katibu mwenezi ashiriki kwenye mkutano huo kwa sababu ya matendo yake maovu. Kwa hiyo mkutano umevunjika, hatukutaka kuendeleza na mkutano huo akiwepo katibu mwenezi. Ameambiwa toka, amepinga, amesema hakuna mtu wa kuweza kunitoa hapa mimi, amekataa kutoka. Kwa hiyo mkutano umeahirishwa.
Kwa nini hasa mlikuwa mumtaki yeye katibu mwenezi?
Hatumtaki kwa matendo yake maovu. Mimi ndio ametoka kwenye kata yangu. Kuna siku kulikuwa na mkutano wa sekretariat kuja kuhamasisha jinsi ya uandikishaji wa daftari la wapiga kura na jinsi ya nani, lakini yeye alipokuja pale alikuwa na ajenda zake za aina tofauti.
Ndio.
Alikuja akaanza kukichamba chama kata ya Mjawa, yani alichamba, alafu aliwaalika watu, aliwaambia twendeni mkaone jinsi ninavyoachana leo. Kwa kweli alizungumza maneno machafu machafu machafu, sio ya kukijenga chama. Kwa hiyo mimi nikawa ndio mmoja wapo katika kata yetu ambaye tumemtoa tukaona hafai kabisa.
Sawa sawa kabisa.
Omar Salum Hakungwa ni mwenyekiti wa kata hii ya Mtawanya ambapo ndipo ulipofanyika mkutano huu wa halmashauri kuu. Sisi mkutano huu wa Chama cha Mapinduzi, mkutano huu halmashauri sisi tumeugomea kwa sababu katibu mwenezi hatuna imani naye kufanya naye kazi.
Kwa chama gani? Ameshakuwa chama gani? Ehe.
Baada ya hapo mwenyekiti akataka kumtetea, lakini sisi tukawa tumegoma. Katibu akapiga kura. Kura mahudhurio tulikuwa 85 80, tumeamua sisi hatumtaki, watano tu ndio wao Wamesema wana imani naye.